Kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Let me take it in English. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Maana mumeokolewa kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akafanya nini? Akajisifu. Lakini katika era ambayo tuko ndani, nimeona waokovu ambao hujisifu kanisani. So these are the words that were written by the Apostle Paul, addressing the church in Ephesians. And we are no longer addressing the Ephesians, we are addressing you that are here this morning. Salvation has been misinterpreted by a lot of people. And I want you to know that there are people who have fallen out of grace because of the misinterpretations of salvation. I want you to know that we are Gentiles and we are not Israelites. We are Kenyans. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio Waisraeli, sisi ni Wakenya. Israeli iko kwa map, unaweza kupanda ndege hapo ukaenda Israeli, ukaenda Jerusalem. Unaona hii city tunasomanga ziko, you can go there physically. So there are things that were addressed to the Israelites, to the Jews, and to some people, and not to you. We are Gentiles. The first Gentile received salvation in Acts number 10. That was the first Gentile to receive salvation. Anaitwa Cornelius. Na kukawa na mixed reactions kwa watu. Kwa nini sasa huyu Petro ameenda akaomba na Cornelius, na Mungu akawa neema kubwa, na mpaka Cornelius na familia yake wakajazwa na Roho Mtakatifu. Sasa kati ya waokovu kuna wale walikuwa na wivu. Kwa nini? Kwa sababu Peter ameenda kuomba na watu wa mataifa na wamepokea Roho. Sasa kukawa na mgawanyiko, kukawa na mambo mengi tu, vitina twingi pale. Kwa nini ulienda pale? Kwa nini nini imefanyika? Lakini Mungu alikuwa amemuinstruct Peter kufanya hivyo. Before aende kule, kuna vision alikuwa ameona. Alikuwa ana njaa sana na alikuwa anatamani kukula. So katika hiyo process, Biblia inasema ya kwamba akachukuliwa katika maono, na katika ile maono aliona kuna kitu kilikuwa kinatoka mbinguni, kitu kama kitambaa kikubwa, na kilikuwa na wanyama wote wa miguu minne. Na sauti ikamwambia, chukua uchinje ukule. Naye akajibu akasema ya kwamba siwezi nikakula kitu chochote kilicho najisi. Kisha hiyo sauti ikamjibu ikamwambia, kilichotakaswa na Mungu wewe usikiite kuwa najisi. Na hiyo vision ikamtokea mara tatu. Kilichotakaswa na Mungu wewe usikiite kuwa najisi. So there are things ambazo watu walikuwa wameziona na wamezijua kulingana na mentality yao na sheria ya kwamba kitu fulani ni najisi, kitu fulani hakifai kuguswa, kitu fulani hakifai kukuliwa. Si hata hapa kuna watu wakulangi nyama ya nguruwe. Praise the name of the living God. Si kuna watu mkulangi nyama ya nguruwe? Sababu ni gani? Paipo ya sura. Jamani tuongee. Kwa nini? Wewe ukulangi. Why? Nyinyi mnanyorosha. Wewe ukuli? Nani akulangi nyama ya nguruwe? Wewe ukulangi? Wasira. Wasira. Osira ni sawa, osira ni sawa.
Nombe Bible yaka. Mundu omulayi, wewe unakula? Urauchila, just kila yaba uchila ta. So, kumekuwa na mentality ya kwamba neimbi mba, Bible yaka, yani najisi. Kuna kitu inaitangwa libata, kwa Kiswahili balanga bata. Bata. Kuna watu hawakulangi hiyo pia, na vitu zingine nyingi. Why? Kwa sababu sheria ilisema ni najisi. Wengine wakamisinterpret wakasema Yesu alifukuza mapepo ikaenda kwa nguruwe. Sasa hatuwezi kukula nguruwe. Si wanasemanga hivyo? Lakini sasa mapepo yenye Yesu aliweka, nguruwe zenye Yesu alifukuza mapepo, sasa ziko mpaka leo. Nguruwe yenye unakula leo ilizaliwa juzi, miezi 3 ama miezi 6. Sasa, na Yesu alikufa over 2000 years ago. Sasa, na zile nguruwe zenye zilifukuzwa mapepo zikaenda ndani, Biblia ina state vizuri, ziliingia baharini na zikakufia huko, hazikuonekana tena. Sasa zilifufuka. So it is a misinterpretation. So kulikuwa na hii vitu. Na Mungu akamwambia Peter, kilichotakaswa na Mungu, wewe usikiite kuwa najisi. Wakati aliona hiyo vision mara ya tatu, wale watu walikuwa wametumwa na Cornelius kwake wakafika kwa gate. Na Cornelius naye ni mtu wa mataifa, wale ambao walikuwa wanaitwa na Wayahudi ama Waisraeli watu najisi. Sasa anafika hapo, anataka Petro aende kwa Cornelius amuombee. Na hawaruhusiwi na sheria kumingle ama kushiriki na watu najisi. So wakati wale watu walibisha kwa gate wakamwambia, "Tumetumwa," na akakumbuka vision. Uliambiwa kilichotakaswa na Mungu, wewe usikiite kuwa, inamaanisha hata Cornelius ule ametakaswa na Mungu. So that was the first Gentile to receive salvation. So hata kama wanafunzi wengine ama mitume wengine walikuwa kinyume na Peter kwenda, yeye alienda kwa sababu alikuwa ameongeleshwa na Mungu. Ni heri kusikia Mungu kuliko kusikiliza watu. There are people in church ambao wanaonanga they are so righteous kuliko watu wengine. They are so holy kuliko wengine. Sijui kama mmeona hiyo tabia makanisani. Unakuanga na katika category ka watu kanisani, anaonanga yeye alifika, yeye ako sawa, yeye ya kwamba hata wao wengine hakuna mwenye anaweza kumfikia kwa utakatifu. I want to tell you, we have all received salvation by the grace of God and not by what you do. Praise the name of the living God. Salvation kukuja kupitia kwa matendo ilikuwa ngumu, hata Waisraeli wenyewe walishindwa, kwa sababu ukisoma in the book of Romans, ukisoma in the book of Romans, chapter number 1, ukiteremka pale chini na uende uingie number 2, utapata inaongea pia mambo ya salvation through the grace and not by the works, by believing. So mambo ya matendo ilikuwa ngumu kwa Waisraeli. Kwa nini? Kile ambacho sheria inasema kinaonekana ni rahisi, lakini kukifanya inakuwa ni ngumu. Why? Because we have been born in the nature of sin. We have been born in the nature of the fallen man. The fallen man is Adam. And we have been born in that nature. So your body and you as a human, wewe kama binadamu, you have inherited that nature of sin. Na ndio maana unapata kamtoto unakazaa vizuri, kana grow, lakini kanafikanga mahali kanaanza kufanya dhambi, na hata hakajafundishwa kufanya dhambi. Kwa sababu hiyo ni kitu iko kwa ina run kwa system yake. Ina run kwa system. Na hata kuna wengine wako kanisani, huwa unataka kabisa kufanya mambo ya haki, lakini unapata unafika mahali unalemewa. Unasema, "Sasa leo nimetubu, nimetakasika, sitagombana," lakini ukitoka hapa unapata umegombana, umetukana mtu, umefanya vitu. So we need to understand that salvation is by grace alone. Grace ni nini? Grace ni kipawa or is the undeserved gift of God. Undeserved Gift of God. Yaani kipawa kutoka kwa Mungu ambacho hukustahili, lakini umekipata. Ni kama mtu aje na akupatie kitu ambacho, for example, mtu ambaye maybe you are in the university or you're in the college. So you didn't qualify for a certain grade, ama hukupita subject fulani, lakini lecturer kulingana na vile anakuangalianga anaamua tu kukupatia kapasi. You see, it is something you didn't deserve, lakini amekufavor. It is the unmerited favor of God. Kitu ambacho tukiangalia vile uko hatungekupatia. Tukiangalia sura yako na ile vitu unafanyanga, hatungekupatia. Lakini anyway, patie tu, mpatie tu. So that is what God did. So salvation, we need to understand that it is by grace through faith. That grace comes through faith. When you believe in that gift of God. What is the gift of God? The gift of God is Jesus. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, so that whoever does what? Believes. Whoever, whether you are old, you are young, you are Chinese, you are African, you are whatever. Whoever believes. So this grace comes through believing. When you believe in this gift of God that is Jesus Christ, then there is something that is released. It's called grace. And that grace comes to save you. Praise the name of the living God. So grace will meet you where you are, not where you want to see yourself. Kwa sababu kuna mtu, sijui kama umesikia statement zingine, mtu anamwambia, "Pastor, mimi sesinyala khukata khu Nyasaye ta, ese lekha kholekho mang'ana kwanza, inga namale ninjicha." So ulimalakho ta. Mimi wacha nivunjavunje mifupa, wakati nitamaliza nitakuja, nitaokoka. Hauwezi kumaliza, mtu wa Mungu. Grace meets you where you are, whether you are a harlot, you are a drunk, you are a robber, you are who, you are whatever. Grace will meet you where you are, because it is the grace that gives that power to transform lives. Inapeana neema ya kubadilisha maisha, so that nobody should boast. Si kwa matendo, kwa sababu hii salvation ingekuja kwa sababu ya matendo, watu wangekuwa wanajigamba sana. Unaona, nimejaribu, nilijipanga bana. Ili uweze kunifikia. Ndareka buli sindu. So onyala khuleka buli sindu tawe. It is the grace through believing that gives us that power to overcome sin. So sin is there, it is available, it is present. But through this grace, we overcome. Unajua, ukisikia mtu alishinda, inamaanisha kuna mashindano ilikuweko. Na mahali kuna mashindano, kuna kitu unashindana nacho, ama kuna watu unashindana na wao. So, the sin is there, dhambi ziko, trials are there, everything are there, whether you are born again or not, whether you are so holy or what, they are there. You will be tried. Eh? Sin will look for you even in your house, in your workplace. Itakutafuta. But now, the work of grace is to give you victory over sin. And that's why every believer, you need to embrace the grace of God. Sasa sikia vile ambavyo Waefeso nayo imesema. Sikia vile ambavyo Ephesians sasa imesema. Mstari wa 8 hiyo. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo mtu yeyote, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akafanya nini? Akajisifu. We have received this grace. It is grace that gives us everything. It is grace that gives us whatever we have. There is nothing that